Umemkumbatia. Hutaki kumwachilia kwa sababu ile raha ambayo unahisi kwa kumkaba tu, yani kwa kumkumbatia, ha? Unahisi ile joto ambayo inatoka pale kwa nyonyo. Nakwambia hivi, unamtazama kwa macho. Unasonga na yeye nyuma kwa nyuma, back to back, mpaka pale kwa sink. Sasa pale umemwekelea pale kwa sink, unataka kumlima kuni. Ay, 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 ay. Finya hiyo subscribe, finya hiyo notification bell. Kwani like ni kitu ya kunyima mtu wewe? Like ni kitu ya kunyima mtu, na kushare hii video, kwani itakudhuru? Fanya hila na kungojea ndio niendelee na hii utamu, niendelee na huu utamu. Hebu tu rewind, tunarudi mpaka kwa mwanzo. Umeshika mtoto mkono. Kama kawaida, usafi muhimu, usafi ni kitu ya muhimu, sababu hii ni ile raha ambayo ninajua haujaipatia mtoto na haujawahi pewa, kwa sababu hii ni tamu. Keti kitako, sikiza hivi da mpaka mwisho. Ukiona kuna matangazo ambayo yanapita, usiskip, wacha ipite, wacha izungumze imalize, sababu hiyo ni njia moja ya wewe kuweza kunipatia support ama kuweza kunilipa. Usafi kama kawaida, mnafanya usafi, anakusugua mgongo, unamsugua mgongo, anakushika zile balls, anacheza nazo, anashika kuni, yani anaicheza cheza nayo, anacheza cheza nayo akikuangalia huku kwa macho. Kitu mzuri ni ile ambayo unaiona kwa mwangaza, unaigusagusa, unajua wakati mwanamke anagusa ile kuni, nyege inampanda, anakuwa tu wet hata kabla wewe umshike. Na wewe ukimwangalia hivi kwa macho, alafu unaingiza kidole chako pale kwa kinembe, unagusagusa kile kinembe ukimwangalia direct kwa macho. Hiyo contact ya macho peke yake tu, inakuwa turn on mazee. Umeshafanya shower, unatoka na yeye, unamweka pale kwa ukuta, unamlamba lamba hapo kwanza, unamnyonya hizo matiti. Unateremka chini, unakuja unamnyonya pale kwa ile kinembe. Ay, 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 ay. Alafu unamhug. Ukimhug unaanza kutembea na yeye, unamrudisha nyuma kwa nyuma, nyuma kwa nyuma, mkilenga pale kwa sink. Hey, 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 hey. Unarudi na yeye nyuma kwa nyuma ukilenga pale kwa sink. Wakati unafika pale kwa sink, unamwangalia hivi, eh? Unamwangalia kwa macho, alafu unamuinua kama ni yule wa kuinua, kama ni yule ni kama ni the big machine, unamsupport kupanda pale juu, alafu anapanda. Akishapanda, anakuwekea kitu pale, unaiangalia hivi, unamwangalia kwa macho, unaiangalia hivi, unamwangalia kwa macho. Alafu unateremka, unaanza kuilamba, unalamba kitu mdogo mdogo. Usikuwe na haraka, ilambe kitaratibu kitaratibu, huku mwanadada anakushika kichwa tu, anakupapasa papasa masikio, kichwa, alafu unainuka juu. Unamlamba pale kwa nyonyo, unalamba zile nyonyo, unamkiss, unalamba masikio, unamhug ahisi tu hiyo joto. Alafu unamwangalia vizuri, unampatia mahali penye anaweza kanyaga, kwa sababu anataka aslide mbele kidogo, eh? Ana slide mbele kidogo, akislide anakuwa ameteremsha kitu chini kidogo. Alafu unamwekea kitu anakanyaga miguu ndiposa asiweze kuchoka, eh? Alafu sasa wewe unakuja kama umetoka chini ukiinuka juu. Ukiinuka juu inaingia direct. Kumbuka kuna ile pressure ambayo iko pale wakati amesimama hivyo, hizi nyama zinarudi chini. Ai, ai, ai. Sasa unamuingia alafu unamshika, unamhold, eh? Sasa una pump polepole tu. Pale ni ya polepole, polepole. Iko ndani, iko ndani, iko ndani, iko ndani. So unaongeza tu speed polepole, polepole, polepole.
Alafu ukisikia mtoto anabambika na raha, unaweka mdomo pale kwa nyonyo. Sasa ni kupump. Unajua mwanaume saa hiyo unafaa ukuwe umejikunja, eh? Hii kitu si ati ya nini, ati ya ku nini, ya kutolea aibu. Pale ni mahali ambapo unafaa unatoa ufundi wako, unakuwa mkakamavu. Kuna zile style zenye lazima ujikunje. Ukijikunja unapata hii kitu inaingia inakuwa tamu zaidi. So ukijikunja hivi unasikia ile kitu vile inaingia inakuwa na utamu. Kuni ikiingia unasikia vile inarabu kule ndani. Yaani wewe ni kusikiza kule, unasikiza kule ndani na unasikiza huku nje. So unamnyonya matiti na huku ndani kitu inacheza. Unacheki vile mwanadada anasikia mzuri. Huku unatoka kwa matiti unaingia kwa hii ingine, unatoka kwa hii ingine unarudi kwa mdomo, unatoka kwa mdomo unaenda kwa sikio, unatoka kwa sikio unarudi kwa hii nyonyo. Yaani unamkanganya, unampatia ile design ama unamweka ile design yenyewe, anakuwa anahisi raha kuanzia vile uanze hadi wakati utastop. Yes, hiyo ndio raha ya kuchapana kuni. Kuchapana kuni haifai ati inafika mahali mtu anaanza kusikia maumivu. Hapana, inafaa ni raha from the word go to the end, ama from the beginning hadi mwisho. Ni utamu, ni utamu, utamu hadi utamati bwana. The moment unaanza kuhisi uchungu, unafaa kujua number one, uko switched off. Number two, kuna kitu ambayo inasababisha we kuhisi uchungu. So kuchapana kuni ni raha. Alafu kisha mchapa hiyo, unajua wanaume unajikunja hivi sasa ndio uweze kusikia ile raha. Ndio kitu unasikia inaingia vizuri, kitu unasikia inagusa kona kwa kona. Alafu sasa from there unamshukisha chini, alafu unampigisha bend over pale. Unampigisha kadogi, anashika pale kwa sink. Sasa analalia, anaekelea tumbo kwa sink. Sasa nyonyo zina hang pale kwa sink, zinagusagusa ile baridi, na huku nyuma ana spread miguu. Sasa saa hiyo ndio kuni inakuwa inataka, sababu inavutavuta kale kabaridi mkifanya hiyo nini inaitwa ni kama half time. So akigeuka hivi, wewe unamwangalia vile anageuka, Alafu anapinda mgongo kidogo. So pale nyuma inafaa unajikunja. Sijui kama ushaiona mbwa vile huwa anadinyana, anajikunja. So unajikunja pale, unashika hii makalio. Sasa wewe ni kuingia ndani unachomoka. Unakuta kitu unachomoka, because pale mwanadada inafaa kuwa amespread miguu. Akispread miguu kama umesimama, you are able kuingiza hii kuni ndani. Ai, unaingiza ndani, yani ni ndani ndani, lakini haifai unachomoa yote. Inafaa unacheza ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, alafu unapitisha mkono wako unagusa ile kinembe chake. So unacheza tu, unagusa kinembe huku unacheza na nini, unacheza na huku nyuma. Yani unapiga kuni, cheza na kinembe, piga kuni, cheza na kinembe. Hey! Nakwambia mwanadada anasikia utamu, mwanadada anahisi ile raha. Sasa wewe ni kupiga tu, unapiga alafu unaongeza speed, unaongeza speed, alafu harder faster, harder faster. Nakwambia kuchapana kuni ni tamu. Hebu niambie hiyo raha, hebu niambie hiyo raha ambayo iko pale hadi utakosa kumwaga. Utakosa kumwaga aje? Sababu ile utamu iko pale. Ai. Hey. Alafu upate ule demu ambaye ni fundi mwenyewe, anainua mguu mmoja, anakanyaga pale penye alikuwa amejisupport kama amekaa pale kwa sink, anakanyagia hapo mguu. Hey, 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 hey. Kitu unahisi, unajua akikanyaga hivyo anateremka chini kidogo ndio uweze kuipata vizuri. Ai. Ai. Najaribu kufikiria, najaribu kuiona, najaribu kuipiga picture vile inakuwa tamu. Ai, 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 ai. Mazee ninaweza kukupiga tu kuni nikikwambia thank you baby. Ah, nahisi poa. Hey, napenda kuma yako, napenda nunu yako, nafurahia vile makalio yako inakaa tamu. Ai, ai, ai. Baby unanihisi, unahisi vile kitu inaingia. Unasikia dem anakuambia, oh baby nakufeel, napenda vile unanipiga kuni. Baby ongezea uraha, nipe raha, hii kitu ni yako, itandike vile unaweza, na mimi Nakwambia kuni ni yako, kitu iko ndani, nataka nikulime kuni. Aya, na kuongeza spidi nga nga nga. Ai, unahisi vile kitu inafaa ikuwe inatoko, ile kitu inafaa inagongwa kugongwa, unagonga kugonga, alafu unachomoa kitu, unaanza kufanya ni kama hautaki, unaigusisha gusisha hivi kuni pale nje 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 nje, alafu unakuja unaangalia hivi, unapitisha ulimi, kama ako tu hivi unapitisha pitisha ulimi ulimi ulimi, alafu unaingia sasa. Sasa anza kupiga vizuri. Ukipiga, na hiyo ndo wakati wa kumwaga. Demu utacheki vile anajikunja hivi, sasa hiyo ndio unasikia nunu inakuwa iko tight. Sasa demu sasa hiyo anakushika anaitaka zaidi, na wewe sasa hiyo uko tu unatoa nduru. Mwanaume inafaa unaguruma, eh? Ukiguruma hivyo unasikia pia dem anatoa sauti. Sasa hizo sauti zenu zinawakanganya mpaka inawafanya mnasikia utamu zaidi. Raha ya kuchapana kule ni kumwaga ndani mkipiga nduru. Eee. See you in my next video.